Wengine wanasema kwamba kocha Benchika ni mkubwa ukilinganisha na wachezaji alionao. Wachezaji alionao ni wa kawaida. Wewe kama shabiki wa Simba unalionaje hili?
Ni kweli mimi silipingi, inawezekana ikawa kweli, lakini mimi ninachojua kocha anaweza akambadilisha mchezaji kutoka kwenye sehemu moja na kwenda kwenye sehemu nyingine, lakini vile vile kuna aina ya wachezaji sawa. Benchika huko alipokuwa anapochukua vikombe alikuwa na wachezaji wazuri, wachezaji yani wachezaji wa juu, wa hali ya juu. Huwezi kuja kufananisha na wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba sio wachezaji wabaya, sawa, lakini ni wachezaji wazuri na ndio maana wamesajiliwa Simba. Lakini inabidi tusajili wachezaji wazuri zaidi, hata wale wachezaji wengine wa chini waweze kujifunza kupitia wachezaji hao wa juu. Kwa mfano labda kwa mfano Simba tuna Karabaka, tuna huyo mdogo alitoka Mtibwa, sawa, Chasambi sio mchezaji mbaya. Wakina nani hao wote, wakina Duchu sio wachezaji wabaya. Lakini kama unamsajili mbadala wa Duchu, inabidi amzidi karibia hata mara 30 ili Duchu anapokaa benchi awe anajifunza kupitia yule mchezaji ambaye anamkalisha benchi, na yule mchezaji ambaye anaanza au anafanya kitu cha kusababisha sisi tunapata matokeo. Lakini sio unamsajili mchezaji anaingia uwanjani anakaa benchi ni afadhali kuliko anayeanza, kwa sababu labda mchezaji wa kimataifa unamlipa hela nyingi. Wachezaji wa viongozi wetu waliangalia na hilo. Wao wasajili wachezaji wazuri, waeke hela. Mpira ni pesa. Kama umeamua kuingia katika mambo ya mpira, toa pesa, sajili wachezaji wazuri ili tupate vitu vizuri. Yaani uweze katika mpira uweze kupata kitu kizuri kama hujasajili wachezaji wazuri. Na hata kama kocha akiwa mzuri kiasi gani, kama wachezaji hawafanyi vitu vizuri, haiwezekani kupata kitu kizuri. Utasema tu kocha hafai, benchi la ufundi hafai, viongozi hawafai. Bwana, tunataka wachezaji wazuri wanatupa matokeo mazuri. Sisi Simba tuna raha sasa hivi Ngwale. Yaani sisi tuko yani abadan kabisa.
Wanasema tarehe 20 wanawapiga goli 8.
Hayo ni maono ya mtu. Wao timu yao wanaiona jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama wanaiamini timu yao wanatufunga sisi goli 8 ni sawa. Lakini mimi nawaambia hii ni dabi. Yaani dabi siku zote huwa inabadilikaga. Sawa. Timu inaweza kuwa mbovu kiasi gani, lakini katika dabi inaweza ikakomaa. Lakini sisi hatutaki hivyo. Sisi tunataka kukomaa sio kwenye dabi. Sisi tunataka tukomae mechi zote. Tusipokuja kuangalia sasa hivi sisi timu kama ya Simba tutashika nafasi za chini, kitu ambacho sicho. Sisi hatujazoea. Sawa, katika mpira chochote kinaweza kikatokea, lakini kwa ukubwa wa Simba bora tushike hata hiyo nafasi ya pili basi, tushiriki hata kimataifa. Sawa, kama tunashindwa kugombania ubingwa, kwa sababu kama huwezi kuwa bingwa kama huwezi kushinda mechi nyingine. Ili uwe bingwa shinda mechi unazocheza. Ndio unaweza kuwa bingwa.
Kwa matokeo haya ya leo mmepoteza alama 2. Gap lenu na Young Africans limebaki pointi 6. Unaiona Simba ikitoa ubingwa wa ligi kuu mpaka sasa mara baada ya kupoteza Champions League, kupoteza FA?
Ngoja tucheze dabi.
Dabi itatoa matokeo.
Dabi ndio itatoka, kwa sababu hata kama kesho wenzetu wakishinda sawa, lakini kuna hiyo dabi tukicheza, kwa sababu sisi Simba tuna bado tuna mechi tarehe 20, hiyo mechi kubwa. Tuna mechi bado na Azam. Hizi mechi mbili hizi kama tukipoteza hizi hapa kuna ubingwa hapa. Kama hizo mechi mbili tukipoteza hakuna ubingwa. Sisi tutapambania sasa nafasi yetu ile ya pili. Wenzetu
Unaiona Simba ikipenya kwenye hatua hii labda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana Champions League au itaenda shirikisho?
tukijiwekea nia. Tujiwekea nia. Sasa hapo ili kama tunataka vitu viwili. Kama tunataka tushiriki kimataifa, labda wazo la ubingwa tuachane nalo. Sisi tupambane nafasi yetu ya pili. Kama tunataka tuchukue ubingwa, tushinde hizo mechi mbili kwanza, tushinde mechi na Yanga, tuwafunge na Azam. Kwa sababu kama tuna hata hizi timu ndogo tu tukienda kwa mikoani zinatusumbua. Kuna dalili ya ubingwa kweli hapo Ngwale? Hapa kuna dalili ya ubingwa. Tuongee tu ukweli yani.
Hapo unakili kabisa.
Yaani lazima nikiri, huwezi kuwa bingwa kama upati matokeo ya pointi 3. Yaani tuache ushabiki pembeni, tuache unazi. Tunaongea ukweli. Huwezi kuwa bingwa kama huwezi kupata pointi 3, kwa sababu haya tutamfunga Yanga. Haya tutaenda kutoa suluhu tena labda na Singida. Tutaenda kusuluhu nani? Yaani unashinda mechi moja, unasuluhu mechi 5, unafunga mechi 2. Kuna ubingwa gani sasa? Haiwezekani. Zile kauli za kusema oh, sisi ubingwa wetu kumfunga mtani wetu wa jadi ndio ubingwa wetu. Sisi hatuzitaki. Sisi tunataka tuchukue ubingwa tumfunge na mtani wa jadi. Lakini hizo kauli sisi tunafunga mtani wa jadi ndio kombe letu, haiwezekani. Sisi tukimfunga mtani wa jadi afu akachukua kombe na labda Azam akachukua kombe akashika nafasi ya pili, sisi hatuwezi kwenda kimataifa. Itatusaidia nini sisi? Sisi tunataka matokeo kila mechi. Sisi tuna mechi ya 4 hatujapata ushindi. Karibia mechi ya 4. Kitu ambacho sio cha kawaida kwa Simba, lakini kimetokea.
Tunafanyaje? Viongozi wenyewe anaona, CEO Kajula mwenyewe naona leo alikuwa jukwani, anaona kabisa na anajua tatizo liko wapi pale. Ingawa Simba kipindi cha pili walicheza vizuri, lakini bado haisaidii.
Ihefu kawakanyaga.
Yaani haisaidii. Wafanye tu usajili mzuri. Kama kuna kitu hakipo sawa, kiwekwe tu sawa. Yaani kama kuna tatizo wachezaji na viongozi wakae chini wamalize. Mpira unabeba furaha za watu, mpira unabeba maisha ya watu. Nadhani watu tunaona juzi walikufa kwa ajili ya mambo haya ya mpira. Watu wanatoka kwa mikoani kuja kushabikia timu zao, watu wanapata ajali. Ni mapenzi ya Mungu, lakini kwa sababu ya mpira. Viongozi wetu nao hilo walione. Sisi Simba miaka huu mwaka wa tatu tukikosa ubingwa, mwaka wa tatu. Sisi hatuwezi kusema oh, sisi tulichukua miaka minne wenzetu walivumilia. Sisi hatuongelee wenzetu. Sisi tunaiongelea timu yetu sisi. Tunataka mazuri kwenye timu yetu sisi. Sisi hatuangalii mazuri ya wenzetu. Tunataka sisi mazuri kwenye timu yetu sisi ili tupate furaha. Sisi mashabiki hatufaidiki na timu zaidi ya furaha. Labda kuna wenzetu labda wanapata mishahara nini, hizo ni kazi zao. Lakini sisi mashabiki tunataka furaha. Tunanunua jezi, tunatoa hela, tunaenda kuangalia timu zetu viwanjani. Sisi tunataka furaha. Hakuna kitu kingine mashabiki ambacho tunataka katika mpira au katika timu yetu zaidi ya furaha. Na furaha huwezi kupata bila ushindi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante. Hali ya hewa tu. Hali ya hewa inasumbua.
Sio kwamba Simba inakupa mawazo kidogo nini?
Ni kweli. Yaani katika unyonge wangu na Simba nayo inachangia. Naona timu yetu sasa hivi haipo vizuri, haipo sawa. Tunapitia katika kipindi kigumu kidogo.
Kama matokeo haya yamekufurahisha au umehuzunika, umeshukuraje matokeo haya kama shabiki wa Simba?
Matokeo sio mazuri. Na kwa sababu hapo mbele kesho kutwa tuna dabi na wenzetu na tumedrop tena leo pointi 2 na wenzetu kesho wanacheza, tujui watapataje matokeo na kama watashinda ndio itakuwa balaa zaidi. Sasa hivi tunapita kipindi kigumu bwana. Yaani tunapita kipindi ambacho cha ukatili sana katika mpira. Kwa hiyo sisi tunamwomba tu Mwenyezi Mungu labda wenzetu kesho wapoteze, labda sisi turudi katika morali, lakini kiuhalisia timu yetu sasa hivi haipo sawa sawa. Kwa hiyo sisi mashabiki, wapenzi, viongozi, yani viongozi wanajua nini jinsi ya kufanya, lakini sisi mashabiki hatuna raha kabisa. Yaani sasa hivi huwezi kukaa na mshabiki wa timu pinzani, timu yoyote, ukaanza kuongea kuhusu mpira wa Bongo. Sisi mashabiki wa Simba tumenyong'onyea sana sana.
Mmenyong'onyea sana. Kinachoendelea ndani ya Simba, mashabiki wanapiga kelele kuhusiana na viongozi. Matokeo yameendelea kuwa sio mazuri. Mmeondoshwa kwenye Champions League, mmeondoshwa kwenye kombe la shirikisho FA, kwa maana ya kwamba CRDB Confederation Cup. Sasa leo mmetoa sare. Unaiona Simba tarehe 20 ikipata matokeo mbele ya Young Africans?
Dabi huwa zina matokeo yake. Unajua issue ya dabi na hizi mechi za kawaida, hata mechi zinakuwa attention yake inakuwa ni tofauti. Lakini kuja kuzungumzia kiuhalisia, Simba sasa hivi hatupo vizuri. Wewe mwenyewe unaona, lakini ya game tumeangalia wote hapa, lakini umeona kwamba sasa hivi Simba ipo vizuri. Kwa hiyo tujitahidi tu kama mashabiki, bado tuendelee kushangilia timu yetu. Hii ndio timu yetu. Na katika timu siku zote katika mpira kuna kipindi mnapita katika kipindi kigumu. Ya kwa hiyo mashabiki wenzangu wasife moyo. Yaani kama tunatoa maoni, tutoe maoni tu mazuri tu katika timu yetu, viongozi watatusikia. Na nahisi viongozi kwamba sio kwamba viongozi wanafurahi timu inavyofanya vibaya. Lakini sasa mashabiki sisi tutoe maoni tu bwana, hii timu inafanya vibaya, inabidi viongozi wafanye 1 2 3, ingawa viongozi wenyewe wanaona matokeo na wanajua jinsi gani ya kufanya, lakini shabiki ana haki ya kutoa maoni. Na tunapotoa maoni tusitoe maoni yale ya tutumie maneno makali, sijui tufanyeje fanyaje. Yani tukitumia maneno makali, tukitoa maoni na kwa kutukana, haitoweza kubadilisha chochote. Cha msingi tutoe maoni ya kawaida. Viongozi wenyewe wanaona, huyo mwekezaji wetu mwenyewe anaona, kwa hiyo yeye atajua jinsi gani ya kufanya ili timu iende vizuri. Lakini kuliko mtu unakaa una paniki, unaongea maneno makali, unafanyaje? Mpira upo hivyo. Mpira una matokeo kikatili, mpira una furaha. Alafu furaha ya mpira ni furaha ya muda mfupi Ngwale. Kwa hiyo unapotoa maoni wewe unaangalia nini unachokiongea. Unajua katika hii dunia bwana Ngwale, ogopa vitu viwili. Muogope Mungu, ogopa na teknolojia. Leo unakaa mbele ya kamera unakuja unaongea maneno mabaya. Kesho na kesho kutwa timu itakapofanya vizuri utakuwa unaongea, utaisifia vipi? Jaribu kuongea kitu ambacho hata kiongozi, hata shabiki mwenzako akikisikia, bwana kweli huyu ametoa maoni na maoni yamefika vizuri. Usitoe maoni kwa kutukana, usitoe maoni kwa kupaniki, kwa maneno magumu magumu. Sio kitu kizuri kabisa. Sisi yani mashabiki wote wa Simba, hakuna shabiki anayefurahi kwa sasa. Na tunaona timu yetu haipo vizuri, hata wachezaji wenyewe wanaonekana kabisa yani hawafurahii matokeo.
Hakuna mchezaji ambaye anaenda uwanjani anataka timu yake ifungwe. Hakuna shabiki anataka timu yake ifungwe. Ila timu yetu sasa hivi haipo vizuri Ngwale. Basi ni kipindi cha mpito na haipo sawa sawa, yani haipo vizuri.
Unakiri ya kwamba Simba ipo vizuri?
Unajua katika mpira ili uonekane uko vizuri ni kupata matokeo ya uwanjani. Unaweza ukawekeza nje ya uwanja, unaweza ukasajili wachezaji wazuri, unaweza ukawa na pesa nyingi katika timu, unaweza ukawa na mwekezaji mzuri akafanya usajili mzuri, lakini kama upate matokeo ya uwanjani timu haipo sawa sawa. Lakini viongozi wetu na tuna kocha mzuri kabisa, ni kocha mkubwa Benchikha ameona timu. Basi tunaomba viongozi wakae chini waangalie jinsi ya kufanya usajili, ama kama usajili ni kama ndio utaendelea huu, basi waangalie jinsi gani waongee na wachezaji, kama kuna kuwa na tatizo waliweke sawa, ili sisi tupate matokeo uwanjani. Matokeo uwanjani ndio furaha ya mashabiki, matokeo uwanjani ndio yanasababisha timu ipate pointi 3 na ishiriki mashindano mengi kupitia pointi 3. Kama huwezi kupata matokeo uwanjani, huwezi kuwa bingwa. Yaani matokeo uwanjani ndio yanasababisha wewe uwe bingwa. Tunaomba tu viongozi wetu wapambane kuhusu hili. Na sisi mashabiki sasa hivi tuwe na furaha, tumenyong'onyea kweli, kusema na kweli hatuna furaha mashabiki wa Simba.